Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa update mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. And leo hii ikiwa ni usiku kuamkia tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka 2021, Rick Media tuliweka kambi kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kikubwa zaidi ambacho kilitupeleka pale ni kwenda kushuhudia kweli Harmonize anaondoka. Yes, kama ambavyo paparazi wetu alitupa habari kwamba Harmonize anaondoka usiku wa kuamkia tarehe 3 alfajiri, of course ya tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka 2021 kuelekea nchini Marekani. Basi na sisi tukaona tufanye hivyo kwenda kuweka kambi pale kwa ajili ya kupa update zote ya kile ambacho kinaendelea pale. Na kweli bwana, tulimuona Harmonize, tukamwona pia Mjerumani, tukamwona Chinga, yes, IBRAH kwa mara ya kwanza ndani ya Marekani. IBRAH pia anasafiri na Harmonize. So tumeweza kupata video za Harmonize akiwa anaondoka kuelekea nchini Marekani exclusive kabisa kupitia Rick Media alfajiri ya kuamkia tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Tunafahamu safari ya Harmonize kuelekea nchini Marekani ilikuwa na maneno mengi sana. Wapo ambao walisema kwamba Harmonize ametangaza hatua ya uongo kwa sababu kadri siku ambazo zilikuwa zinakwenda alisema kwamba anasafiri mwezi wa 8, lakini mwezi wa 8 ikawa kimya, na leo hii ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa 9 ndiyo ameondoka. Lakini pia Mjerumani ameweza kuweka sawa kwamba tumefanya naye exclusive interview Mjerumani, ambayo kwa upande wake ameweka sawa kwamba Harmonize amechelewa kwenda Marekani, sio kwamba tarehe ambazo ilipaswa kuondoka zilikuwa ni tarehe za show, ila ilibidi alitaka waondoke mapema kwa ajili ya kufanya maandalizi zaidi ya promotion na mambo mengine, kwa sababu tunafahamu Harmonize ataenda kupiga show kule miji mbalimbali ya nchini MAREKANI, lakini pia hata kwa upande wa bara la Ulaya pia Harmonize ataenda kutumbuiza pia huko. So Mjerumani anasema kwamba walitaka kuondoka mapema kwa sababu ya kuweka mambo sawa kwenye promotion na mambo mengine, lakini ilishindikana kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake. Ameweza kuzungumza hayo Mjerumani kupitia exclusive interview ya Rick Media. Lakini pia Harmonize ana yake ambayo ameweza kuambia mafans wake, lakini pia kupitia Rick Media ameweza kuambia pia kwamba bwana Amerika anakuja na nini na nini. Video kama hivyo unaweza ukaicheki hapa, Harmonize akiwaaga mashabiki zake. Lakini pia Harmonize alisindikizwa na timu yake kina Chopa, manager wa Angela na wengine kibao. So IBRAH na Harmonize wameondoka wameelekea nchini Marekani wakiwa wanaambatana na manager wao anayefahamika kwa jina la Mjerumani. Mjerumani ni manager wa Harmonize, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye ana play part kubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba mambo yote ndani ya Konde Gang yanaenda kuwa sawa. Lakini pia Harmonize ameondoka na DJ wake anaitwa DJ7. Yes, anaelekea naye pia nchini Marekani. So all the best kwa Harmonize. Unaweza ukacheki kwa update zaidi. Tumefanya exclusive na Madam Mjerumani, unaweza ukacheki pia interview ya Madam Mjerumani, lakini pia IBRAH ambaye pia ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza safari yake kuelekea nchini Marekani kupitia E-Trending ya Rick Media. Bye bye.
Bigo. Baba begi langu. Usiriki video huyu kaja kufanya nini?
Paul Makeup on the beat.
Ulali.
What's up, Konde?
Hivi unashindwa kulala wane?
Neno moja kwa mashabiki zako, Konde.
Yo, America, here we come. So tell your friend, go get your ticket right now. Konde Boy is coming with my nigga IBRAH in the fucking building. So it's gonna be crazy, man. Let's wake up. I have to wear mask, right?
Yes.
Okay. I got my own. You see, baby. Yo, so we out here, we outside.